Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Hello my people, this is director, your director, Director J, na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia shukran guys for your love, support and everything. Before I start this video, tafadhali use one, tumesema hatutumii scratch cards anymore. Use we want to buy a credit, just use 193193 to buy a credit, whether you're using a Safaricom, Line, Airtel or Telkom. Just use 1 193193. Anyway guys, before tuendelee, mkiniangalia niko kwa hospitali, na hiyo hospitali mnajuanga guys, ukiona mtu kwa hospitali kila kitu haiko poa. Yes, nimepata call, not umefika?
Ah, Director J.
Yeah, ni aje?
Niko poa manze.
Karibu sana, ni aje?
Asante, asante. Mimi niko fiti.
Mimi nimeshukuru sana kurespond kwako. Nipe dakika tu moja nielezea watu ni nini kimenifikisha huko. So guys, ukiniona niko hapa, nimepata call kutoka kwa this friend of mine wenye wanamkumbuka. There was this hiyo time ya kina Abdalla na nani, he used to work for me. Na so guys, sitaki niongee vitu mingi. I think ni hata nielezea exactly ile kitu yenye aliniambia pale. Bro, hebu niambie ni nini kile happen, ama sijui tuongelele hapa ama kwanza tuende tumuone anaendelea aje.
Yes. Anaendelea fiti ukicompare na hiyo masaa nimemchukua hiyo masaa 6 hapo hivyo.
Yeah.
Alikuwa hali mbaya lakini sahii at least amepata treatment, anaendelea poa.
Yeah.
Tunaweza enda tumuone ako hapa ward 1.
Yeah.
Amelala hapo at least ako na change.
Okay.
Yeah.
Yeah, so guys, tutaenda tumuone kama venye ndugu yangu hapa amesema, na nataka niwahakikishie ni late. It's around hapo hivi, it's around saa 5:02 hivi. Umeiona? Yeah. Umeiona? Achana nayo tu kama huioni. Yeah, ni saa 5 na 20, hata si dakika 2. Nilikuwa naelekea Kitengela na huko. I had an appointment with Sumbua, hiyo story ya kina Paul na Nasra whatever, and nikapata call ya this guy. Asante sana bro kwa kunishtua.
Karibu.
Nashukuru vile umemfikisha hapo. Umemweka kwa nduthi ama ni kwa Uber?
Nimebidi nichukue Uber juu ya alikuwa ameumia sana, unapata ukapata si haezi kaa kwa motorbike, hakuwa na hiyo nguvu ya kukaa kwa motorbike.
Aha.
So nimesimamisha tu gari hapo kighafla, nikamuongelesha tu akaelewa.
Yeah, nice. Yeah.
Alafu from there nikamkimbiza hapo hivi.
Okay.
Yeah.
Hey, wow.
Is the one, is the one.
Ingia tu chini. Namjua hata nimeshamuona, namjua vizuri. Haya, yeah. So umekuwa naye kutoka hiyo masaa mpaka saa hii?
Karibu. Nimekuwa naye kutoka hiyo masaa mpaka saa hii. Juu nilikuwa nimetoka kazi kubangaiza nione kama nitapata hata kibarua leo.
Yeah.
Na hiyo masaa nilikuwa nimetokea majioni hivi ma 6:45 hapo.
Mm.
Ndio nimekuja nikampata kuna there was these guys, kuna watu walikuwa wanampiga.
Mm.
Saa hiyo scene ikianza nimeona venye imeanza, saa ukapata naona ni kama they were policemen. The way they were acting, walikuwa wana act ni kama policemen. Mpaka mi mwenyewe nika take time yangu, nika pay attention kwanza nisome ni nini inaendelea, nini inaendelea. Saa kidogo ndo nimesikia wakijibizana, lakini ukapata sielewi conversation vizuri ni nini inafanyika.
Okay, acha tuianze mwanzo juu hata ni kama sishikanishi exactly.
Yes.
Acha nirudishe mlango. Tusije tukapigia watu wengine kelele. Okay, tunaweza tumia hii kitanda tu kidogo. Naona ni kama amepatwa na usingizi, sijui. Funike kidogo. Alikuwa anaongea
Hiyo masaa alikuwa anaongea lakini hakuwa anapata nguvu juu unajua ameumia huku. Sasa huku ile unapata ile kupata nguvu ya kuongea na
ya kuongea.
Okay, hebu nielezee exactly nini kimeendelea. Okay, umempata aje exactly ndo hiyo time? Unajua mimi ulinipigia simu kama umepanic. Mimi hata ile kitu tu uliniambia mimi ni kama kuna kitu uko nayo tu niokolee. I just sent you whatever I had.
Actually nilishtuka juu nilikuwa na marafiki zangu wengine tunaendanga na wao industrial area.
Unaona? Mm.
At least tunabangaiza huko tuone kama tutapata job. At least venye leo hatujapata, tukaona tutokee tu tutembee tu mguu tufike huku at least juu hatukuwa na fare.
Mm. Oh.
Sasa ikahappen njia tulikuwa tumepitia, nikiwa tu na hao marafiki zangu, imehappen nimeona huyu jamaa akiwa ameshikiliwa na majamaa wengine hapo, na nikaona ni kama wanavurutana wanavurutana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa venye nimehave kuangalia vizuri, nikaona huyu jamaa ni kama nilikuwa nimemuona umefanya na yeye nini fulani, video fulani na yeye kwa channel yako.
Eh, kwa channel yangu. Yeah, alikuwa.
Sasa vile nimeconfirm nikaona enyewe huyu jamaa ni yeye.
Yeah.
Na actually juu sikuwa na any hiyo masaa si as in, ni kama imetokea kama emergency, hakuna venye ningeweza msaidia hiyo masaa, nikaona nikupigie, nikuelezee, nikuambie kuna jamaa nimewahi ona umefanya na yeye content, nimempata ameumizwa hapa hivi, nikaona nikuambie ndio at least unipatie way forward.
Mm. Hebu nielezee hiyo scenario. Okay, umesema wewe uliona hao majamaa?
Yeah, I saw the guys.
Okay, alikuwa na hizo, mi nimemjua yeye anauzanga machati hizi za kuzungusha makalenda hizo sijui. Alikuwa nazo?
Hiyo masaa.
Wewe nini wakivurugana hapo. Alikuwa nazo ama wewe hukujua? Hebu nielezee exactly.
Mimi sikujua, ile kitu niliona, nilifika nikaona walikuwa, mmoja alikuwa amemshika hapa nyuma na mwingine alikuwa amemsimamia hapa mbele pia amemshika hivi.
Mm.
Na vile nilijaribu kuangalia nikaona wakiwa wote, kila mmoja alikuwa na ile hizi mapete kubwa kubwa, kuna mwenye alikuwa amevaa kwa kidole ya katikati na huyu mwingine alikuwa amevaa kwa hii kidole ingine, kila mtu alikuwa na yake kubwa.
Mm.
Ile yenye unapata ile masaa nimeangalia vizuri nikaona they were acting like policemen.
Mm.
Ndo ni kwanza nikaogopa kwanza nikakaa kando nione ni nini inafanyika.
Okay, how do you know there were policemen? Ama ulikuwa hapo karibu na ulikuwa unasikia conversation yenye alikuwa anaongea?
Yeah, hiyo saa walikuwa wanasema sisi ni polisi.
Ama mm.
Nilisikia sauti kama hiyo. Nilisikia wakisema sisi ni polisi.
Oh. So ulikuwa peke yako ama ulikuwa na mabeshte zako pia?
Nilikuwa na hao mabeshte zangu tukitoka kazi.
So hiyo scenario yote mlikuwa na wao Okay.
Tulikuwa na wao. Sasa venye walisema polisi, tuka respect kidogo, ndo tuone wanaongea nini.
Yeah. But hamukuenda mkakaa tu around.
Sasa hatukuenda, tukakaa tu around, tukakaa around tuone kunaendaje. Sasa kidogo venye tuliona wameanza kuvurutana kuvurutana, huyu mwenye alikuwa amemshika nyuma, akampiga ngumi ya mbavu. Huyu mwingine pia akampiga ngumi ya hii side ingine ya mbavu. Ndo nikauliza mabeshte zangu, kweli hao ni polisi wanaweza kuwa wanaharass huyu jamaa hivi? Ndo sisi tukaingililia, tukawaambia, tukitaka kujua ni nini inafanyika. Jamaa mmoja huyu mwenye alikuwa amemshika nyuma hivi akamwachilia, lakini akaongea naye kwa masikio, sijui amemwambia nini. Aliongea tu naye kwa masikio hivi, alafu akatoka akaenda akaharakisha akafuata mwenzake.
Walikuwa wawili.
Walikuwa wawili.
Sijui kama tutajaribu kumsaidia. John, ni aje? Unanigundua? Unanigundua? John, mambo?
Je, sana.
Kwanza I'm sorry manze.
It's okay.
Wa,
Habari ya leo?
mimi nimeshinda poa. Nashukuru God. Na wewe?
Nimeshinda salama.
Mm. Nini kimetokea ndugu yangu?
Namshukuru Mungu pia.
I'm sorry manze.
It's okay, bado sijafikia job.
Hebu niambie. Pole pole.
Hiyo ya job tusiongelelea hapa kwa saa hizi. He went through a lot. Nini mbaya ndugu yangu? Tulia tu hivyo, tulia tu hivyo. Tulia tu. Hawajamwekea pillow hapa hivi. Uko comfortable ama tukutafutie pillow?
Niko sawa.
Okay. Hebu tuelezee ni nini mbaya.
Sikia kichwa inaniuma.
Pole mazi. Tuite doc tu saa hizi. Ama nimuite saa hizi saa hizi.
Yes.
Je. Hii dunia iko na mambo. Hii dunia iko na mambo.
What do you mean?
Enyewe kama si huyu jamaa, mi sahii ni kama ningekuwa nachangiwa za matanga.
Namaanisha?
Leo majioni nilikuwa nimeenda kwa mahangaiko yangu kama kawaida. Nimebeba tu chat zangu kama kawaida. Nikijaribu kujitafutia riziki yangu. Saa ya jioni, saa ya 6 tukielekea saa 1. Nilikuwa hii maeneo ya Ruben.
Ruben.
Hii maeneo ya Geta. Hii place watu sana sana wanapitanga shortcut ya kuingia
Inda.
Industry.
Tulikuwa tunapita huko pia. Hiyo ndio mlikuwa mnapitia.
In fact, hii ndio njia tulikuwa tumepitia nikikuja kumpata.
So nikiwa hiyo site ndo jamaa tu alikuja tu akanisimamisha, sijui akaanza kuniuliza sijui nitoe sijui license ya hizi charts. Sasa nikashindwa, tangu lini wakameitisha license ya kuuza charts?
Oh, alikuja aka nini, msee aliact kama karao.
Alikuja tu ni kama karao ati, sijui ni kama kanjo, sijui nini. But they were in civilian. Akaanza kuniuliza sijui ati wapi license, sijui umelipa sijui pesa ya kanjo, sijui nini. But they were not in uniform. Nikaanza kushindwa saa watu wanajua juu sijaisikia kanjo akiuliza mambo ya nini, hawker akiuliza mambo ya license. Juu nimehawk hizo paper for a long period of time na
Sorry, sorry.
So, nimehawk hizo paper and hakuna siku nimewahi uliza vitu kama hizo. So kidogo kidogo sijui akaanza sijui kunikaribia, sijui unajua, sijui utalipa, sijui nini. Nikauliza kama hiyo muda yote, sija kuna mtu amewahi niuliza hiyo nini, hizo vitu. Sasa itakuwaje tena ni leo mnakuja kuniuliza vitu zingine kama hizo? Na kusema sijui utajua ni sisi wenye, sisi utajua sijui ni sisi wenye huku. Sasa I was like, sasa hao ni watu wamekuja kunitafuta, kunichokoza, ama shida ilikuwa nini? All of a sudden, mmoja akachukua karatasi zangu akarusha.
Aya.
Alafu unajua sasa shida ya Nairobi, unapatanga tu kila mtu anakuwa ni shughuli zake tu, ni kupita pita tu. That's why unaonanga watu huku Nairobi, mtu anaweza chapwa na watu tu. People in Nairobi are always busy with their stuffs. Labda wengine wametoka kazi, wamechoka. Wengi labda hawashughuliki. Aliporusha chat zangu sasa nikaanza kuuliza sasa hawa wanataka nini? Akaanza kuniambia sijui Naanza kujifanya shujaa sijui nini. Mmoja akanipiga sweep nikaanguka chini.
Mm.
Mwingine akaniinua, akanishikilia hii mikono na nyuma hivi. And I was like, what's not happening?
Mm.
Alafu walikuwa hao majamaa unaweza pata sijui unapata mtu amejaza karibu pete tano kwa vidole, wengine sijui pete moja.
Mm.
Hizi makubwa kubwa sijui kama unazionanga na hao wasanii ama hao vijana.
Huyu jamaa ameniambia ameona wawili. Walikuwa wawili ama walikuwa watatu ama wanne ama walikuwa wangapi?
Majamaa, kuna hao kwanza wa pete walikuwa wawili.
Mm. Mm. Oh, kuna walikuwa approach wakiwa wengi ama hebu ni
Walikuwa wengi but wa pete walikuwa wawili.
na kama ni polisi, kwani polisi wanatembeanga wakiwa wengi?
Sasa hiyo ndio kitu ilinishangaza.
Si polisi wanatembeanga wakiwa watu wawili?
Yes, na sijaiona polisi amevaa pete.
So, okay. Endelea tukiongea tu. So ni watu wote ukiwaangalia walikuwa na nia tu.
Hawa ni watu labda walikuwa na nia.
Mambo na kukuambia sijui kanjo nini ilikuwa tu ni kama kuapproach tu. Kuapproach.
Ilikuwa ni kama kwa kunizubaisha. Ndio niingie kwa mtego yao.
Mm.
Sasa mmoja sasa waliponishika nyuma, mwingine ndo alinigonga hapa hivi.
Mm.
Nikasikia sivu ni kama nimedungwa na kitu.
Mm.
Saa hizo niko chini.
Mm.
Mwingine akanigonga hapa, mwingine mgongo.
Mm.
Mwingine alinichapa teke hapa hivi. No wonder nasikia kichwa inashinda ikiniuma.
Ah.
Hapa hivi kisogo wakati nikiwa chini.
Mm.
Sasa kama si huyu jamaa naye sijui alitoka wapi, sijui alikuwa na akina nani, sijui aliniambia ni watu.
Mm.
Sure, kifika hapo ndo alikuwa tukipiga story kidogo akiniambia ni watu wanafanyanga kazi. Sasa ndio waliingililia. Kuanza kuuliza sijui nini. Sasa sijui ni kama walianza kuogopa attention wakaona watu watajazana hapo wagongwe.
Mm.
Mmoja bado akanishika, akaninyonga.
Mm.
Sasa wakati aliona wamekaribia na sifu ni kama wanaweza create attention ya watu wajae. Ndio walinisongezea kwa masikio wakaniambia sijui juu unajifanya shujaa, sijui unaenda huko, sijui umepost nini kwa media, sijui mzee amefanya nini.
Mm. Mm.
Niachane na familia za watu,
Mm.
niache kushughulika na mambo ya mzee hata kama ako na wanawake wangapi.
Mm.
Hata kama kuna familia zinateseka, mi sio arbitrator ati mimi ndo naenda kuingilia katikati ati kuingilia katikati nikitaka kusuluhisha hiyo maneno.
Mm.
Wakaniambia nikiendelea na hii motion niko nayo watanirudisha penye mama yangu yuko.
Mm.
So niliacha hapo nimeshtuka. Mi sikuwa na ubaya. Mi sikuwa na ubaya hata kidogo. Hata kama hii familia ya Albanas, hata kama iko na pesa. Sikufurahia chenye, yaani sikuwa nafurahia chenye kilikuwa kinaendelea kwa hiyo familia. But hata wanigonge at least. Chenye nilikuwa niongee niliongea. Tu mimi siwezi walaumu, waendelee tu. Waendelee tu na shughuli zao. Na nitazidi tu kuongea. Sitanyamaza.
Guys, sina kitu ya kuongea. I'm really lacking words. Hey, mazee bro, asante sana.
Karibu bro, karibu. Siku expect hizo maneno ni kama hizo mambo.
So wakati uliwaona, wakati uliwapata, uliwapata wakiwa wawili ama kulikuwa na wengine? Kwa sababu anasema pia kulikuwa na wengine.
Sasa ni kama walimuapproach wakiwa wengi.
Wengine wakiondokanga ama wakikaa mbali mbali.
Wengine wakakaa mbali mbali, maybe waangalie kunaendaje, kukabaki na hao wawili. Juu those two men wenye walikuwa na civilian, they were the one wenye walikuwa wanamharass na walimpiga sana. Walimpiga sana mpaka ukiona mpaka imefika mahali kuka create attention mpaka hao mabeshte wangu wakaniuliza kama yenyewe kama ni polisi anaweza piga hivyo mtu. Kama polisi kama umekosea si anakuja anakuambia kuko hivi na hivi na anakuweka pingu mnaenda.
Mimi sijaona mtu akipigwa na polisi.
Sijaiona polisi amevaa pete, anapiga mtu hadi anamtoa damu na bado anamfuata chini.
Wacha hata kuvaa pete, ushaona karao akipiga mtu?
Unajua, sijawahi.
Not unless wewe ni ule umeresist kwa arrest.
Unless umeresist kitu unaambiwa, hapo anaweza tumia nguvu.
Na atakupiga akikuvalisha pingu design ya kukuchukua.
Lakini hapo mpaka venye walimpiga mpaka karibu kila mtu alielewa hapo kuna kitu ingine inaendelea hapo.
Kwani
Ni kama
nini hiyo ilikuwa inaonyeshana hawa ni makarao kama walikuwa wamevalia civilian?
walikuwa in civilian wote, alafu venye walikuwa wamevaa decent. Alafu unapata ni watu wako na mwili, ni watu wako na mwili, unapata enyewe mtu ako na height ya karao. Alafu kwanza venye nilisikia hiyo word ya "sisi ni polisi."
Polisi.
Sasa hiyo ndio ili create attention ya hiyo masaa tulikuwa tunataka kuingililia kwanza tukatulia. Juu the moment umesikia polisi lazima kwanza unatii amri, usikize kunaendaje. But baadaye tukakuja tukapata they were not policemen. Hiyo jina polisi, hiyo kutumia jina polisi nini nini, it was just a way of approaching this guy. Yeah.
Unajua so many people wamekuwa wakikoniwa na hiyo jina ya polisi.
Hiyo kutumia jina polisi polisi. Just that venye niliona ni kama hawakumpatia time ya hata pia yeye awaulize nini identity zao. Unajua kama ni polisi unafaa unamuuliza yeye namba yake ya kazi. Lakini hawakumpea hiyo time.
So, okay.
Alikuwa akiongea anapigwa.
So doc hapa anasema amesema ni nini? Is there any deep cut ama any like injury nini za ndani? Internal bleeding, kitu kama hiyo.
Oh, okay. Venye amekuwa akimtreat, amesema ako condition iko poa. But saa hii anaendelea tu kumwangalia kwanza aone venye mwili itarespond na venye hizo places zimeumia venye zitarespond. Anyway, kutoka hapo yeye ndo atasema venye kutakuwa. Tutasikia kutoka kwake.
Nita have kuongea naye tu sahi. Nisikie kila kitu.
Yeah.
But the bad part sikuwa nimemuuliza kama nitaenda naye na kamera kwake. So I'll have to ask him kwanza anielezee and I'll update. Mr. nani? Mr. John.
Yes.
Kipole bro.
Thanks, brother.
Unajifeel aje saizi? Daktari amekwambia ni nini kinaendelea ama hujaongea naye?
Sijaongea naye sana. Lakini yenye inanigonga sahii ni kichwa.
Don't worry about anything.
Sasa nikigeuka nasikia ni kama hii place inakatika. Na hii side ingine hivi.
Hiyo side ingine pia. Oh. So zote zina bleed.
Zote zina bleed. Both sides.
Pole bro.
Thanks, bro.
Wow. That is the news that guys I had to let you all know what is happening to our boy here. And I'm not saying anything. Just wherever you are, put a word of a prayer towards him or pray for him.
I have no words to say. I think my words are limited as per now, ama as for now, but naenda pale niongee na daktari akiniruhusu ni shoot. I'll update you guys by shooting the video or even recording the audio, but I can't do it against the doc because naona hajakataa nikiingia kwa ward na camera, you know others wanakataanga. And I appreciate a lot to this young man, bro.
Yes.
God akubless. Na mimi huku umeniambia kama uko hauna job, ungeniambianga na nakuambia. Si wakati ulitoka huku kwangu ulikuwanga umepata ka job kazuri?
Bro, nilikuwa nimepata kajob kazuri, lakini with time kameenda kaki, unajua ilikuwa ni, si unajua kibarua kama hujapata kazi permanent, sa ukifanya kibarua kama nini kwa kampuni, unapata unaweza kuwa ukifanya like 5 days, 6 days.
No, there's this guy nilikuconnect na yeye na mkaanza kazi mzuri, kwani kuliendaje? Na huku ni hujaniambia hata anything, so unajua mimi nimekuwa busy hapa na pale, sijajua, but hujaniambia kitu chochote.
Tumework na yeye, kazi ilikuwa fiti, but ili happen, ilifika mahali sasa material zenye tulikuwa tunazitumia zilikuwa zinaimportiwa. So hizo material ilifika mahali zikaanza kupunguka, ukapata macustomer wanadai, wanapiga order, but hakuna hizo material. So
Acha tufanye hivi, hiyo ni story yetu. For now, we are here because of him.
Yes.
But believe you me, I won't let you down. Sawa?
Sawa.
Wacha tushike huyu ndugu yetu mkono kwanza. Mpaka feel poa. Then we'll see what we can do. Si ndio?
Sawa.
Sawa. Nimeshukuru sana.
Karibu, karibu.
God akubless. John, we are here tonight manze. Mpaka unini kama kutakuwa na anything yenye you'll have to be referred to another hospital. Believe you me, you have a brother. Sawa?
Thank you very much.
Yeah. Na do you have anyone kutoka home maybe tunaweza pigia tumwambie anything ama kuna mtu?
Oh no.
Hakuna.
Hakuna. Sasa kama ukijaribu kusikiza chenye niliambiwa. So, hata ingekuwa ungepigia nani? Jaribu kuambiwa uachane na mambo za familia za watu.
Okay, alikuelezea kwa masikio hapo, achana na familia za watu.
Alinielezea kwa masikio. Wacha kujifanya shujaa, sijui unani, unapeleka sijui porojo kwa media sijui. Achana na familia za watu. Wachana wenye wanaendelea kuteseka wateseke. Wewe si malaika. But sikuona kama hiyo ni mzuri. Sikufurahia. Sikuona kama chenye Mama Albanas alikuwa anapitia ilikuwa mzuri. That was inhuman. Nilikuwa approach kukuambia just in a clean heart. I never knew me opening my mouth could have caused all this. Yani naona ni kama tu nimezungukwa na maadui.
Bro.
But I thank God.
John, don't worry. Sawa.
Thanks, bro.
You know what I can tell you, you got a brother.
Thank you.
And all this shit gonna end. Sawa.
Thanks, bro.
Yeah, in a right way.
Thanks, bro.
Yeah. Yeah. Thank you, my people. I'll update you on what next. Tunao sahii nataka nione daktari anielezee kila kitu. Like I said, akikubali to shoot, I'll shoot. Akikataa, siwezi toa identity ya mtu kama hajakubali. One Kenya, one love.